Dakika 28 tangu ilipokuwa saa 1 kamili asubuhi, na hii ni Morning Trumpet. Asante kwa kuendelea kubaki nasi, na nilikudokeza mapema kwamba tutaangazia kwa ufupi kuhusiana na kongamano kubwa kabisa la pekee na la kwanza kufanyika hapa nchini chini ya uratibu wa TGNP. Huu ni mtandao wa jinsia Tanzania. Kongamano ambalo linaangazia swala la wanawake au mwanamke na uongozi. Sasa mambo gani yanahusiana na kongamano hili? Hapa studio tunaye Deogratius Temba, huyu ni afisa programu wa TGNP, huyu ni mtandao wa jinsia Tanzania. Karibu sana Deogratius.
Asante sana.
Deogratius, mara nyingi sana ukitaja hili neno TGNP, mtandao wa masuala ya jinsia, haraka haraka unaona kama imefungamanishwa na wanawake hivi, si ndio? Ni kweli?
Yes.
Lakini leo wewe umekuja mwanaume.
Si kweli. Ndiyo.
Karibu.
Asante. Ni pamoja na hiyo pia kuendelea kuelimisha jamii itambue kwamba tunapozungumza masuala ya kijinsia hatumaanishi kwamba ni wanawake peke yake. Jinsia ni wanaume na wanawake, na ni zile tofauti za majukumu ambayo tunazo ndio yanayotufanyia tofauti zetu za kijinsia zionekane. Lakini sisi zote ni jinsia inapozungumzwa inalenga watu wote kwa ujumla. Na TGNP tunafanya kazi ya kutetea haki za kijinsia hususani makundi yote, yaani wanaume na wanawake, wakiwepo wazee, vijana na watu wanaoishi na ulemavu.
Lakini mwanamke zaidi. Yeah.
Lakini wanawake wanaonekana kwamba tunawatetea sana kwa sababu ndio kundi ambalo lilikuwa limebaki nyuma, limekandamizwa. Na ndio maana hata mwaka huu tunapofanya kongamano lililolisema tunasherehekea uongozi wa mwanamke na kutafakari zaidi maendeleo ya wanawake katika uongozi. Lakini si kwamba uongozi ni kwa swala la vijana peke yake. Tunafanya kazi ya wenye uchaguzi, mfano wakati wa uchaguzi tunahakikisha watu wote wanashiriki kwenye uchaguzi, yani watoto wanagombea, wanawake na vijana, vijana wa kiume pia na wa kike. Kwa hiyo hatumaanishi kwamba vijana wa kike tu peke yake ndio wawe viongozi. Kwa hiyo tunapozungumza vijana sisi tunamaanisha vijana wa kike na wa kiume wagombee uongozi.
Tathmini ya TGNP katika swala la wanawake na uongozi kwa Tanzania ikoje mpaka sasa?
Kwetu sisi tunasema tumepiga hatua kubwa sana. Ukiangalia tangu tulipopata uhuru mpaka sasa hivi kuna hatua kubwa sana Tanzania imepiga, kwa sababu kwanza zamani kulikuwa hakuna viongozi wanawake waliokuwa wanaonekana. Na hata unaposoma historia, unapofuatilia wanawake wanaotajwa ambao walikuwa kwenye nafasi za uongozi walikuwa ni watatu. Miaka ile ya Mwalimu Nyerere. Almaarufu wanawake maarufu kabisa walikuwa watatu: Bibi Titi Mohamed, Mama Sofia Kawawa na Lucy Lameki, ambao ndio waliokuwa wanafanya harakati za kiuongozi.
Bibi Titi bila shaka.
Lakini baadaye wanawake wameanza kuingia wengi, wakaingia Mama Thabita Siwale, alikuwa waziri wa elimu mwanamke wa kwanza, na baadaye wameingia mawaziri wengine wanawake wengi. Lakini kwa sasa hivi tunasema kwamba kuna hatua kubwa, kwa sababu hata kwenye nafasi za uongozi wa kawaida ambao sio kisiasa kuna maendeleo makubwa, lakini bado hajaridhisha. Kwa sababu kuna mfano tunapozungumza kuhusu makamishna walio kwenye idara za serikali, tunapozungumzia wenye viti wa bodi za kitaaluma, bodi mbalimbali, tunapozungumza kuhusu makatibu wakuu, tunapozungumza kuhusu majaji, tunapozungumza kuhusu nafasi nyingine zinazohitaji wataalamu kuingia, tunahitaji kuangalia, kutafakari sana. Je, ili idadi yao inatosha? Kwa sababu kwenye eneo hilo pamoja kwamba kuna ongezeko, lakini bado halijakidhi yale mahitaji, kwa sababu tunaambiwa kwamba sisi kwa Tanzania wanawake ni 51% na zaidi ya idadi ya watu wote Tanzania. Sisi wanaume kwa hiyo ni wachache. Kwa hiyo na wenyewe wangetakiwa angalau idadi yao viongozi wao wenyewe.
Yaani kwa maana ya idadi, kwa maana ya population, sisi ni wachache, wanaume ni wachache, wanawake ni wengi, lakini kwenye uongozi wanaume ni wengi, wanawake ni wachache.
Yes, ndio. Ni wengi. Wanaonekana bado wako chini. Yes. Na mfano hii ni changamoto inasababishwa na msingi. Msingi sio imara ambao umeanza kujengwa tangu zamani. Hakuna msingi mzuri wa kumfanya mtoto wa kike awepo shuleni mpaka mwisho. Anapoanza chekechea aende shule ya msingi amalize salama, asome vizuri na afaulu. Alafu afike sekondari amalize vizuri, aende chuo kikuu amalize vizuri.
Msingi unabomokea wapi?
Hakuna msingi, yani msingi ni ule ulinzi wa huyu mtoto wa kike. Watoto wengi wa kike wanaishia njiani, hawafiki mwisho wa safari yao ya masomo.
Safari yao ina vikwazo vingi.
Yes.
Na hebu tuliangazie kongamano lenyewe. Hili ni kongamano kubwa kuwahi kufanyika chini ya uratibu wa TGNP. Lina sura gani?
Asante sana.
Tangu kuanzishwa kwa TGNP miaka 25 iliyopita, TGNP ilianza mwaka 1993. Tumekuwa tukipiga kelele sana kuhusu nafasi ya mwanamke kwenye uongozi. Wanawake waongezeke, wanawake waongezwe, wanawake wapewe nafasi, wagombee nafasi za uongozi, wengine waajiriwe, wameingia. Lakini hatujaweza kupata nafasi ya kutafakari kwa kina na hata kusherehekea yale mafanikio ambayo yametokana na wanawake, na pia kutambua mchango wa wanawake ambao wamekuwa viongozi, ambao walipewa nafasi na wamefanya vizuri. Kwa hiyo TGNP kwa mwaka huu tukaandaa hilo kongamano kubwa kabisa, inaitwa Kongamano la Wanawake katika Uongozi, ambalo litafanyika hapa Mlimani City, na Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete atakuwa mgeni rasmi, na yeye atasimulia pia uzoefu wake wa ndani na nje ya nchi kuhusu masuala ya wanawake kwenye uongozi, kwa sababu ameshika nafasi nyingi ndani na nje na amekuwa mwanadiplomasia maarufu. Kwa hiyo tunaamini kwamba ataeleza pia uzoefu wake na vile ambavyo amevijifunza, na pia tutapata nafasi ya kusikia wanawake viongozi wa zamani kama Mama Gertrude Mongella, akina Anna Makinda, akina Anna Abdalla, wataeleza jinsi ambavyo waliishi katika uongozi na mafanikio waliyopata, na pia wao ni tumewaomba wawe kama walezi, mentors wa vijana ambao wanataka kuwa viongozi kesho. Kwa hiyo watakuwepo pale, wataeleza. Watakuwepo wanawake wake za marais pia, wake za marais wastaafu na viongozi walioko madarakani sasa hivi, wake za mawaziri na wanawake wengine ambao wamekuwa wake za viongozi mbalimbali. Wataeleza pia mchango wao kwenye nafasi yao kama viongozi. Kuna uongozi nyuma ya pazia. Kuna uongozi ambao huonekani lakini unafanya kazi za uongozi. Mama anapokuwa nyumbani anamsupport baba kufanya kazi yake vizuri ya uongozi. Kuna mchango wa mke wa rais mfano ambaye anaweza kaueleza, ambao anasaidia sana kwenye nchi. Hata kama azungumzi kwenye chombo cha habari hata siku moja, hata kama atoke nyumbani hata siku moja, au mke wa waziri au mke wa balozi, ana mchango wake mkubwa sana.
Ana mchango mkubwa.
Tunataka kuona huo mchango wao pia ukitambulika. Kuna kazi ambazo wanawake wengi wanafanya hazionekani kama ni kazi zenye hadhi, hazionekani kama ni kazi ambazo zinachangia kwenye pato la taifa.
Sasa swali la uchokozi Deogratius, bila kuathiri mpango mlionao na ratiba nzima, kwa nini mgeni rasmi ni mwanaume na si mwanamke, kama mke wa rais au
Naam. Okay. Asante sana. Na ndio maana mimi pia nazungumza hapa ni mwanamume, na wasema kwamba hizi harakati za kutetea masuala ya usawa wa kijinsia hususan wanawake pia. Wanaume wana support kubwa sana na wana mchango mkubwa sana. Yaani huwezi kufanya hizi harakati ukaweka wanaume pembeni. Na mwanamume anapozungumza swala la mwanamke, kutetea haki ya mwanamke, linakuwa na nguvu kubwa, kwa sababu waliokamata hizo zinazodaiwa wenyewe ni wanaume.
na mwanamke kuliko mwanamke mwenyewe kujitetea?
Kwa hiyo ukitaka wazungumze, waziachie pia, lazima utumie wale watu ambao wanaweza kukusaidia kusukuma kufungua mlango. Kwa hiyo wakati mwingine tunatumia wanaume kupush, kusukuma hizi agenda ili zisonge mbele. Mfano vyama vya siasa vyetu vya Tanzania vyote, vyama vikubwa hivi, hakuna mwanamke ambaye ameshika nafasi ya juu kabisa pale. Wengi ni wanaume. Ili kuwaendea wanaume pia lazima kunahitaji wanaume wengine ambao watasukuma wale wanaume waambie kwamba wakati mwingine tunapochagua viongozi.
Japo tulikuwa naye Mama Anna Mghwira aligombea na urais kabisa,
Yes. Bado Mama Anna Mghwira hakuwa mkuu wa chama. Kuna mtu alikuwa juu yake anafanya maamuzi.
alikuwa mwenyekiti yule. Anyway.
Kwa hiyo tunahitaji watu ambao wataendelea kusukuma ili gurudumu liweze kukaa vizuri.
Swala mwisho la kichokozi kidogo, 50 kwa 50, si ndio? Tunataka wanawake usawa na vitu kama hivyo. Swala la uongozi linahitaji uwezo wa kuongoza. Tunamweka mtu kwa sababu tu ni mwanamke au tunaangalia pia uwezo?
Ndio swala la msingi sana ambalo sasa hivi taasisi zinazofanya kazi ya kutetea usawa wa kijinsia zinaangalia pia mtu mwenye uwezo, mtu ambaye ana mapenzi ya dhati na jamii yake, mtu ambaye pia ana mapenzi ya dhati na kile ambacho tunakipigania. Mfano sisi tunapigania uwepo wa haki za usawa wa kijinsia na mgawanyo wa rasilimali na pia huduma za jamii ziboreshwe. Tunahitaji mtu ambaye anakuwa kiongozi awe na uwezo wa kudai hivyo vitu, awe na uwezo wa kufuatilia hivyo vitu, awe na uwezo wa kuhakikisha kwamba vinapatikana. Kwa hiyo uwezo wa mwanamke anayekuwa kiongozi ni muhimu sana. Na sisi tunachoangalia sasa, ndio maana tumeteua hawa mentors, hawa walezi, wawalee vijana ili wawe na uwezo wa kuwa viongozi kesho. Sio tu kumwambia tu mtu kagombee uongozi.
Na hii tunaanzia kwenye ngazi ya serikali ya kijiji na mtaa, kwamba watu wagombee, lakini tunajengea uwezo wa kufanya uchambuzi. Yaani mtu akiongea atoe pointi, atoe vitu ambavyo ni halisia, awe na mifano.
Kwa hilo sasa linabaki kwa wanawake wenyewe sasa kujitafutia na kujiongezea huo uwezo.
Ni jukumu letu sote kuhakikisha kwamba tunajenga jamii ya viongozi wa kesho.
Aha.
Hata sisi wanaume kuna viongozi ambao hawana uwezo kabisa. Tunahitaji kujenga viongozi wote wawe na uwezo wa kuzungumza vile vitu ambavyo ni sauti ya wananchi. Unajua kiongozi unatakiwa uzungumze vile vitu ambavyo ndivyo wananchi wako wanavitaka, ndivyo wananchi wako wanavihitaji, ndizo changamoto za wananchi wako, na ujue kuzishika, yani uziishi. Kwa hiyo unapozungumza maji, uelewe tatizo la maji likoje, uelewe kwamba maji ndio uhai, na uelewe kwamba mtu anayeteseka maji, kukosekana kwa maji, mwanamke ndiye mwathirika namba moja, kwa sababu ndiye anayeenda kuchota maji kila siku porini, ndiye ambaye anaweza kabakwa huko porini, na ndiye ambaye pia anaweza kufanywa ukatili wa kijinsia wa aina yoyote akiwa porini kutafuta maji. Lakini wanaume sisi mara nyingi hatutafuti maji.
Ambao unakuja kuyaoga wewe. Naam, mwisho japo si kwa umuhimu, kongamano lenyewe linafanyika Dar es Salaam, Mlimani City. Mgeni rasmi Dr. Jakaya Kikwete, mwanaume, anataka kuzungumza habari ya wanawake na uzoefu wake katika uongozi. Wageni wengine tunatarajia kina nani, na kutakuwa na aina fulani ya ushiriki na viingilio?
Wageni wengine ni viongozi mbalimbali, wabunge, mawaziri, wanawake na pia wanaume pia wamealikwa, viongozi wanaume pia wamealikwa. Alafu pia tumealika waheshimiwa madiwani kutoka halmashauri nyingi ambazo tunafanya kazi, halmashauri karibia 10 ambazo tunafanya kazi watakuwepo. Wenyeviti wa halmashauri wanawake. Unajua katika nchi yetu tuna halmashauri kama 180 na kitu, lakini tuna wanawake ambao ni wenyeviti wa halmashauri 5 tu nchi nzima. Kwa hiyo wale wote tumewaalika pia.
Hii takwimu sikuijua.
Tumewaalika na hatuna, unajua kwamba pia hatuna meya, hatuna mstahiki meya mwanamke kwa manispaa zote za nchi nzima na au majiji yote tulionayo Tanzania.
Hatuna mmea mwanamke Tanzania.
Kwa hiyo tunajaribu kusukuma pia hizo nafasi wanawake waingie. Kwa hiyo tunawaleta wale wenye viti wa halmashauri wanawake ili waweze pia kushirikisha uzoefu wao, changamoto, mafanikio yao, na pia wasonge mbele. Wasibaki tu pale walipo, wasing'ang'anie kwamba wao ni wenye viti wa halmashauri wamefika nafasi ya mwisho. Wanahitaji kesho wawe pia mawaziri, kwa sababu wameshajifunza vya kutosha changamoto za wananchi kwenye ngazi ya halmashauri.
Nikushukuru sana Deogratius Temba, afisa program TGNP, na nikutakia ni maandalizi mema ya kongamano hilo ambalo litafanyika tarehe ngapi?
Tarehe 27 mwezi wa pili mwaka huu pale Mlimani City.
Asante sana. Naam, mtazamaji, ni Deogratius Temba huyu afisa program TGNP, tukiangazia maandalizi ya mkutano mkuu au kongamano kubwa litakalofanyika hapa nchini likiangazia nafasi ya mwanamke katika uongozi. Nikushukuru sana, endelea kubaki nasi. Punde tutaangazia mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika Mashariki unaoendelea huko nchini Uganda, Rais Dr. John Magufuli wa Tanzania akiungana na wenzake huko. Na nini matarajio yetu? Tutaangazia hilo katika jicho la kiuchambuzi punde. Hii ni Morning Trumpet.